Kuna mtu anaitwa Mzize mrefu kuliko watu wote. Hao wao wanatosha.
Sawa Simba. Wanatosha vipi? Kikosi gani? Wachezaji 11.
Unajua ni nini? Wengine nawajua sura si. Unaona bana? Ndugu mwandishi wa habari, ninaombi.
Ndio.
Naomba hii hapa mwende. Nilikuwa naombaje? Kuna mwanamke mzuri kuliko wanawake wote anaitwa Hamisa. Ni mzuri, dunia nzima ni wa kwanza. Kwa sasa hivi naomba amwachie Aziz Ki, asimpe mapenzi. Akimpa yale mapenzi Aziz Ki atashindwa kucheza ligi. Aziz Ki sasa hivi tunamtegemea. Siku zote mwanamke akianza kumpa mapenzi mwanaume mazuri atatoka nje ya mechi, hata kama mimi nawara, akinimpa mapenzi mazuri mke wangu nitamsahau, hiyo vitu vitajulikana. Nilikuwa nakuomba Hamisa, mwanamke mrefu kuliko wote. Hamisa hata Israeli akija kumuua, Hamisa akampiga busu Israeli, Hamisa anaweza Israeli akamwacha. Nilikuwa nakuomba Hamisa, naomba Aziz Ki usimpe mapenzi, umwache. Tarehe 8 tuna kibarua, tuna ligi. Ukimpa mapenzi mazuri Aziz Ki atashindwa kucheza mpira. Nilikuwa naona wana Yanga mnisupport ili mliingilie jameni mapenzi.
Shetani Hamisa alishawishi bwana Hamisa Azizi akabaki.
No, ni kweli. Dada, ngoja nikwambie. Mimi hapa unavyoniona mimi sinaonekana bonge la mtu. Nipate mdada kama Hamisa Mobetto, anipige busu hapa, anipige hapa. Hivi vitu mama. Unafikiri mimi nitamjali hata mamangu? Sitamjali hata babangu. Kwa hiyo Aziz Ki akipewa mapenzi mazuri, akamlamba visigino, akamlamba sio nini. Aziz Ki atashindwa kucheza mpira. Mapenzi ni makubwa, mapenzi ni yana kila kitu. Saddam Hussein kaoneshwa na nani? Kuna mpenzi wake Osama. Kwa hiyo Aziz Ki atashindwa kucheza. Nilikuwa tunaomba Hamisa Mobetto na Aziz Ki sasa hivi watengane hata miezi mitatu kwanza. Tuliona kwenye kuchukua nani?
Mna mchezo tarehe 8, unaogopa?
Tarehe 8 wa kikosi cha Simba kibovu, cha Yanga kizuri. Simba akishinda mechi ya tarehe 8, naomba wachukue pasi ya mkaa, waweke mkaa William, wapepe uwe mkaa. Uwe mkaa William apepe na dada Selina washabiki wa Simba. Walivue nguo ya juu, walilaza kwenye meza. William ndo akamate pasi, wanipige pasi za mgongo shwa. Shwa, pasi za moto shwa. Alafu nilikuwa nasemaje? Nilikuwa namuomba na kamanda wetu Jumanne Mligo anaotuletea amani Dar es Salaam. Tuna amani ya kutosha, mabenki yote yana amani. Akisikia hilo swala asiliingilie, aache kabisa. Ila wakinikata kichwa aingilie. Simba akishinda tarehe 8 wanipige pasi za moto za mgongo mbele ya mamangu mzazi, mbele ya mwanangu Rabiat William Koro.
Alafu ubaya.
Wewe, alafu asipopiga pasi ile neno ubaya ubwela itakuwa so neno.
Ubaya.
Alafu maana ya ubaya ubwela ni kifua cha kupangusia mafua.
Turudi sasa kwenye msamaha wako wa Mobetto na Aziz Ki.
Unasema
Kwa Aziz Ki na Mobetto.
nirudi tena pale.
Muombe Hamisa.
Narudia tena. Ninarudia tena. Nilikuwa nakuomba Hamisa Mobetto, mwanamke mzuri kuliko wanawake wote duniani. Wa kwanza ishakufa, wewe wa pili. Uzuri ulionao, sura yako ilivyo nyeupe nzuri kama paja la Lazari. Nilikuwa nasemaje? Nilikuwa naomba mwachie Aziz Ki kwa muda. Ana kibarua tarehe 8, ana ligi. Ukomba yale maravidavi yale, ukalamba visigino, ukalamba vitu vingine ambavyo sivitaji. Aziz Ki atachanganyikiwa, atashindwa kucheza mpira. Tulikuwa tunaomba mtengane hata miezi mitatu. Tunamtegemea Aziz Ki kwa kuwa mguu mmoja Aziz Ki kwa kushoto, sasa kikosi chote cha Koro. Tulikuwa tunaomba wana Yanga jameni, hili swala muliingilie kwa kila mtu asapoti. Hamisa ni mzuri, ana macho mazuri. Hata mimi binafsi nilikuwa na mke wangu nikapata awara akanipa nikamsahau mke wangu. Sio mimi, kila kitu kinajulikana. Saddam Hussein kakamatwa na nani? Tukiangalia Saddam Hussein na Obama, Osama. Kwa hiyo Hamisa, nakuomba Aziz Ki, muache kwanza, usimpe mapenzi, usimpe marabidavi, usimfanye usimlaa.
Kwanza leo mke wako mwite shemeji. Sasa hilo jambo lepesi.
Huyu Aziz Ki atachanganyikiwa, atashindwa kupiga faulu. Tunaomba wawatenganishe hawa watu kwanza kwa muda, msiende kule sita kwa sita. Aziz Ki, Hamisa ni mtamu mama ya.
Sasa umesema unatugea mke wako, kwanza leo mke wako mwite shemeji.